Kufanya kazi, mkatupatia Governor Susan Kihika. Asante sana watu ya Nakuru. Ni pia nataka nitoe shukurani kwa kutupatia seneta wetu Mama Tabitha Keroche kwa tikiti ya UDA. Asanteni sana. Pia nitoe shukurani kwa kutupatia women rep wetu Liza Chelule, natoa shukurani. Pia ningetaka nishukuru Nakuru yote kwa kutupatia wajumbe wa UDA, na tunasema shukurani, na pia kutupatia ma MCA. Na wakaaji wa Nakuru, ningetaka nitoe hakikisho ya kwamba mumemaliza kazi yenu. Kazi imebaki ni yangu, William Ruto, Susan Kihika, tufanyie nyinyi kazi. Na kazi tutafanya kwa sababu sisi hapana walevi. Sisi tunaamka saa 11. Si ndio? Kazi itafanyika na tutachapa kazi kwa sababu sisi hakuna watoto tunasomesha. Sisi tumemaliza kulea. Kazi yetu ni kuchapa nini? Kwa hivyo nataka kutoa hakikisho ya kwamba tutafanya kazi. Nikiwa hapa Nakuru, nitoe hakikisho kwa wakaaji wa Nakuru County ya kwamba safari ya amani ya kutafuta amani na utengamano katika Nakuru na bonde la Ufa na Kenya iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo safari ya amani itaendelea na William Ruto na Rigathi Gachagua na hao viongozi wetu. Na niseme hapa Nakuru kutakuwa na amani, majamii wote wataishi kwa amani, na tunataka kuwasihi mpendane, mkae pamoja, mfanye biashara pamoja, mfanye ukulima pamoja, hata mkipenda muoane kati ya jamii na jamii, ndio urafiki udumu. Tumekubaliana watu wetu? Unajua wengine walikuwa wanasema ati Rais Uhuru Kenyatta akienda nyumbani ati Wakikuyu wamewachwa na nani? Rigathi Gachagua ako hapa kuwasimamia. Na niseme hakuna vacuum katika Rift Valley, katika Mount Kenya, katika jamii. Hakuna vacuum. Rais Uhuru Kenyatta anaenda kupumzika na ni kiongozi wetu, na nitoe hakikisho ya kwamba serikali ya William Ruto itamlinda Uhuru Kenyatta aende nyumbani apumzike. Na kulingana na katiba atapewa ulinzi ya kutosha, atapewa magari, atapewa wafanyikazi. Kama hata akipenda tumemkaribisha akuje hapa kwa shamba yake, apumzike hapa, akae na wakaaji na apumzike na akae kwa amani. Tumekubaliana? Nitakuja na nyumba yetu. Watu tulikuwa tumesema kwa sababu hii campaign tumeipanga. Si tuko na mambo ya Rongai? Si ndio imebaki? Sasa Rongai mtaamua. Mnataka kukaa kwa serikali ama kwenda upinzani? Wangapi wanasema mnataka kukaa kwa serikali? Unajua hakuna mtu anapanga kwenda upinzani. Kwenda upinzani ni accident. Kila mtu anatafuta upinzani, anatafuta serikali, akipata ajali anaenda kwa upinzani. Sasa hakuna mtu anaweza toka kwake asubuhi nyumbani aende kutafuta upinzani. Hiyo itakuwa ni ujinga. Kati ulimoshio. Kila mtu anatamani kuwa ndani ya serikali. Serikali iliyochaguliwa ni ya UDA ya William Ruto. Tunataka watu ya Rongai mjipange na serikali mpya. Mtajipanga? Ni Mungu baba. So tulikuwa tumepanga mikutano. Tulikuwa hapa watu ya jamii waliotoka kwa mlima, tulikuwa tunataka tuongee mambo ya kidani kidogo, si ndio? Nao hawa wale wengine wote marafiki zetu, majirani wetu wa Kipsigis, wa Tugen, tuko na mikutano, tunapanga panga, ndio kila wanapanga pande ile, wengine wanapanga pande ile, wengine wanapanga pande ile, alafu zote tunakutana kwa debe pa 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 pa. Si iko namna hiyo? Si iko namna hiyo? Kwa hivyo kwa sababu tungetaka tuingie, tunataka tuongee kilugha ile ya ndani. Cia muciĩ nĩ como. Nĩ mũkwenda tũcire biũ. Cia thĩinĩ. Kwa hivyo wale wote wamekuja na ni nyinyi ni marafiki zetu na ni wageni wetu.
Na tukasema muingie tumusalimie. Alafu huyu Mheshimiwa Ng'eno ataongea na nyinyi ndio mkubaliane, ndio tuingie kwa ile laini tunataka, kwa sababu kuna mambo tunataka tu.